Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Katika kurasa nambari 123 anasema wa ani nabiyya sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Bwana Mtume Muhammad anasema man qala subhanallahi alazim wa bihamdihi, mtu yoyote atakayesoma subhanallahi alazim wa bihamdi yawmal idi, ile siku ya Idi kabisa, 300 marra, ukisoma hii mara 300 siku ya Idi, ukisoma subhanallahi wa bihamdi, ukisoma subhanallahi alazim wa bihamdi mara 300 siku ya Idi, kisha wa ahdaha li amwati almuslimina, kisha ukawaombea dua maiti wote wa Kiislamu. Mtume anasema dakhala fi kulli kabrin alfu nuran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataingiza nuru 1000 katika kila kaburi la Muislamu aliyekufa. Wayajalu Allahu fi qabrihi, na ataeka Mwenyezi Mungu kwenye kaburi lake, ai manake alqaria, huyo msomaji huyu, idha mata, atakapokufa, alfu nuran, na yeye pia atapewa alfu nuru, nuru 1000 kwenye kaburi lake. Siku ya Idi ukisoma subhanallahi alazim wa bihamdi mara 300, kisha ukawapelekea maiti kuwaombea dua maiti waliokufa, Mtume anasema Mwenyezi Mungu ataingiza nuru 1000 katika kila kaburi la Muislamu ambaye katangulia mbele ya haki. Na we msomaji, Allah atakupa nuru 1000 kwenye kaburi lako siku utakayokufa. Na pia Mtume akasema falyaqul fi niyya, lakini kabla kusoma waridi huu kwanza tia nia hii: Allahumma, sema ewe Mola wangu, inni nawaitu bihadha tasbihi fi hadha al-yawmi al-eid. Allahumma, nia yake sema inni nawaitu bihadha tasbihi fi hadha yawmi al-eid al-mubaraka liamwati al-muslimina hidayatan lahum fatakabbal minni ya rabbal alamin. Hiyo ndio nia utakaoitia siku hiyo. Allahumma inni nawaitu bihadha tasbihi fi hadha yawmi al-eid al-mubaraka liamwati al-muslimina hidayatan lahum fataqabbal minni ya rabbal alamin. Wa baada niyya, baada kutia nia hiyo sasa, falyaqul, utasoma ya subhanallahi alazim wa bihamdi mara 300 na yapo. Kwa utasema subhanallahi alazim wa bihamdi mara 300. Unatia nia yako hiyo. Ukimaliza kusali sala ya Eid pale uko nyumbani kwako, utatia nia yako hiyo, kisha utasoma subhana rabbiyal azim wa bihamdi mara 300, kisha utawapelekea dua Waislamu waliotangulia mbele haki. Allah atakuingizia nuru 1000 kwenye kaburi lako siku utakayokufa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tusizikose fadhila hizi ili tupate radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.